Aya, majamaa kama kawaida hapa tuko hapa tumerelax, tumetoka leo pia kama session yetu ya kanisa, tumefika, tumefanya mikakati yetu. God is good. Mungu amezidi kutubariki na afya. As you can see, Mrs. Diana, the curvaceous woman, smiling. She is happy. I am taking her through processes zenye zitamweka mpaka arudi sawa sawa. Kama kawaida ni Mark Mr. International, Mr. Bolingo, lakini msinichukulie vibaya. Mwingine anaita Bolingo, mwingine kichwa omena. Kwanza wewe mwenye ulisema mimi ni kichwa omena, omena yako hata tujaona. Mark Mr. International, Mr. Subscribe stroke sub subscribe, so subscribe. Keep on subscribing, keep on subscribing. Kwa wenye pia ni wageni, kuna kachai hapo na apelekwe kidole yake penye inafaa iclick pale. Like, share and comment. Mrs. Curvaceous, hebu salimia your people.
Hello guys. Huu ni si lazima tu nishike mic, kwani kuna shida?
Kwa lazima ushike mic. Haya, sawa. Oh, haya.
Hai. Hello guys, huu ni Diana. Actually tumetoka church.
Yes.
Tumetoka kwa group yetu ya kila siku hiyo.
Yes.
Kwa na kina Felista huko.
Yes.
Eh.
Angalia ndio vile tunakasonga.
Kweli Mungu anafanya vitu mingi sana.
Ati Diana anasema Mungu amefanya. Hebu angalia. Hebu angalia. Hebu kwanza, hata kwanza niko na ile holy water yetu hapa.
Yeah.
Sasa unajua nataka nikuchape wewe unichape kidogo. Unaona? Kama kawaida. Angalia tu yani hadi ana enjoy hapo kwa ma curvaceous nini mdogo mdogo, si mnaona? At least we are moving with Christ. Na Mungu penye yako anatuona. So Diana, how do you feel? Una feel aje hii safari? Kwanza leo wewe ndio unashika mic. Una feel aje hii safari? Una feel aje like kwa God na kwa nini? Kwa dark world. Kwa hii light are you enjoying? Are you feeling kuna ile feeling ile ya greatness?
Baby, side ya Mungu kuna na feel kuko na kuna raha kia ile raha, kuna feeling ingine ya raha smart, yaani kuna raha ingine different na ile ingine ile ya yeah.
Yes. Ya dark world. Unaona hadi anaifukuza. Yaani kumaanisha hapa kwa God kuna happiness, kuna strength, kuna healthiness, kuna raha, ana celebrate. So nini session ya leo? Session ya leo. Can you explain to them? Because today walikuwa na talk about light and darkness kwa youth group yetu. Can you say something yenye at least leo umepata kutoka na kama somo pale?
Kwa group yetu bedhe venye tulikuwa tunaongelelea mambo na light na hiyo, ukikaa kwa tuseme venye uko side ya Mungu hii venye saizi niko side ya Mungu
Yes.
utapata vitu tu poa, utakuwa tu na maisha smart.
Exactly.
Hiyo side ya huko nilikuanga it's like kulikuwa na yes, kulikuwanga na pesa, kulikuwa na kila kitu.
Kumbe mlikuwa na pesa na hamnipei. Hamkuwa mnanipea.
Yeah, kulikuwa na pesa. Wewe kuna venye ulikuwa unasumbua, by the way, unakumbuka tu. Kulikuwa na pesa huko lakini there was no happiness. Hakukuwa na furaha.
Hakukuwa.
Ilikuwa sijui tulikuwa tunafanyia watu nini. Tunageuza geuza watu, mara tumeua watu, tumefufua watu. Hiyo life haikuwa inabamba.
Yes.
So, yeah. Saizi at least. Yaani tu hata si at least, niko tu fully happy.
Una
Niko tu sawa.
fully happy. Yes.
Yeah.
As you can see, hata she's glowing. She's glowing. Hata kama kuna giza, ye bado anawaka. Na process yenye sasa tunampeleka kama vile mmesikia, they were killing na some sort of things wenye walikuwa wanafanya huko. So sahii Kitu tunajaribu kufanya ni kumtoa ile akili. Unajua once umefanya kitu mbaya inakuanga ina ring tu kwa akili yako. So hiyo ndio kitu tunajaribu kushughulikia Diana, at least mentality yake ichange na arudishe ile brain yake, at least akili iwe sawa, because today alikuwa ananiambia hata akilala ako na zile bad dreams. Si ni kweli?
Mm.
So with time God lazima ata intervene na ataanza kuwa na sweet dreams, not bad dreams. So can we talk about your earrings? Because some wanasema hizi earrings, because tukienda church walitoa zile earrings. Sasa hizi ni zenye tumebuy. So can we talk about these earrings? Are we safe?
Hizi earrings zimevaa. Hizi earrings ziko sawa. Actually tumenunua. Yeah, ni mpya. Hizo zingine.
You did away with them.
They were demonic.
And then they were demonic. Like uko ukivaa unasikia aje?
Nilikuwa nikivaa. Kuna venye hizo earrings zina control mtu.
Like zina direct macho yako somewhere.
Eh,
And some of the people here pia wanaongelea like hairstyle yako. Wanaona ni kama unaweza toa hiyo hata ushuke ingine because si ulikuwa nayo huko. So
nilikuwa nayo wapi?
si huko kwa dark world. So will you change your hairstyle? Like, tubomoe hii na tushuke ingine mpya.
Na sina do. Sina do bado.
So hii ita maintain for now.
Eh, kiasi.
So as you mmesikiza ameshasema hii ni mkakati ya pesa. Sasa wewe kwanza, wewe ule jamaa wangu wa enemy between the legs, Mr. Enemy between the legs, we were communicating. Ndio huyo. Ndio huyo. So umesikia hajashuka. So do your best. Na Diana arudi akuwe freshi. So health wise, how do you feel? Health wise, like kucut weight, that is the problem yenye
Ah, hii ilikuwanga depression. Saizi
una gain.
eh.
Ah, umefika. So salimianga watu, mtu aingiangi tu kwa una katakata mavidole kwa unataka kupiga watu ni. Can you greet people? Wameshinda aje? How was their Sunday?
Kwa sababu nimekuwa na wewe, Diana nilikuwa nimemwacha kwa nyumba.
Ngoja.
So unajua siku inaelekea jua inaelekea kutua ama kuingia ndani. So there is no need.
Kuingia ndani.
Si kila mtu amejua venye mwenzake aliamka.
Ah, usikuwe na roho mbaya.
Na siwezi kuwa na roho mbaya. Juu hata Diana tuliamka na yeye, na wewe nimekuwa na wewe just few minutes time. Sasa niko hapa, labda cameraman. Cameraman, mambo?
So this is Felister, na leo alikuwa ameenda, nimempeleka aende ya nini, aende afanye kitu inaitwa pregnancy test. Nilikuwa nimemwacha hapo kwa nini, kwa chemistry, aende afanye mikakati yake. So what is the outcome? Before you do that, greet people.
Ni greet kina nani?
Tell them how God is great.
Habari zenyu wapendwa. Mungu ni mwema siku zote. Hata kama unamkanga saa zingine na mambo zako ama kama unaamka vibaya, you just need to thank him always.
Yes.
So tunashukuru mahali tumefika na mahali tumetoka na mahali tunaenda.
Yes.
Bado tunaendelea tu kumpa shukrani kwa yote ametutendea.
So
Like saa hii I can say I'm very very grateful. Kama naweza ongea na Mark hivi na tukose kubishana.
Ni happiness. Yes.
It's all
It's also malizia ama ni furaha tu.
furaha tu. Ni furaha, lakini bado kwa upande nyingine bado kuna kitu inaudhi.
Kitu inaudhi nini tena?
Like but before tuingie kwa hayo mambo, acha nikupatie result. So like venye nilikuambia ati I need another pregnancy, ukaona labda niko na mimba ya mtu, so like ndo nataka nikubandikie. No, it is not like that. So the result is negative, hata wewe mwenyewe unaweza iona.
Mimi sigusi, sitaki kugusa mkojo yako.
Hata usipoiguza unaona Diana, we also can check.
Wewe unajua kuread hiyo kitu.
It is negative. Hakuna kitu iko hapo ndani. So watu wengine tu ni mashetani out of camera. So Mark, umeona the result is out.
Sasa inasomwa aje? Mimi sijui.
It is negative.
Wewe Diana umeona aje? Iko sawa?
Si ni negative, iko sawa.
So she's not pregnant.
Yeah.
Oh, so like wewe nikikwambia nataka mimba ingine ulikuwa wafikiri labda nataka nikubandikie.
Msatu unajua we have to do some confirmation and CID processes ndio tujue uko sawa. Ndio tujue uko sawa.
So are you okay now?
Na iko sawa.
Hebu leta tuone kwanza.
Na si ushaona mama?
Ah, tunaangalia tena tu.
Sasa unajua ikifika mahali amini nini?
Nataka bwanako aamini.
Mark, nimekuonyesha ukaona, si ndio? Si kuna macho yako mawili?
Haelewi.
Hata kama elewi itabidi aelewe.
Si nataka nione. Ndio maana nakuuliza wewe, si umesema ni negative ama huja confirm vizuri ama umesema juu unamuogopa?
Itabidi tu uelewe, unasikia? Kwani we Mark ulienda shule gani mpaka wewe uangaliwe?
Kwani hii mimi nina mimba niende niweke mguu nikojoe kwa hiyo kitu nipime?
Kwani wewe ni sawa? We kwa nini unabandika kama hutaki kujua? Kwa nini unabandika mtu mimba? Why are you putting those things inside? Kama wewe uelewi hii mambo. Nataka uelewe kwamba I am negative, unaona? Na hii kitu si tunaonyesha nyash tena.
Na sasa
Unaona? It is over.
Na nimeona sasa.
So,
ni
Negative.
negative ama unasema ukimuogopa, kama una nasi nini si uniambie.
Mi naweza ogopa Felister.
sasa kwa nini unamwambia ati ananiogopa? Ama unataka kumwekea?
Ama unamuogopa.
Siogopi Felister. Unaogopea Felister nini?
So iko sawa.
Iko sawa, siko negative.
Mimi venye nimekuja hapa sijakuja ati nataka nikubandikie. Mimi nikibeba mimba ya mtu, I rather take it to him. Juu responsibility ni kwa kila mtu. So like nikikwambia I need another pregnancy, nataka tu tukae pamoja kama family.
Na mbona wewe uko too fast in terms of pregnancy na unajua mkakati yako?
And why should I not be? Am I not married to you? Eh?
Married to wapi? Mi?
Saa hii mtoto ni miaka 5. What are you still waiting? Tunafaa tukae pamoja tulee mtoto.
Wewe mbona unalazimisha?
Na tulee. Ni vitu vinakuja automatically. Hii is nothing to do with kulazimisha, Mark. Nataka tu nielewe like kuna kitu na kuna vitu na prevent zisifanyike. Kuna vitu tu nazuia like saa hii I am not comfortable. Hadi nimeacha tu Diana kwa nyumba, saa hii uko na yeye. Sasa hizi zote ni mambo gani tena?
Hapana. Wewe wacha maneno mingi.
Hebu jaribu tu kunielezea Diana. Saa hii tena wewe unafuatana na Mark. Surely. Na ulisema you have nothing to
Unajua
Kwani nikikaa na Mark ni kuna shida?
do with. Sasa ni nini mnashare?
shida ni gani?
You are two things, sexes tofauti na unaniambia ati unafuatana na Mark.
Mi hata najua unadhani namtaka lakini simtaki. Hiyo ndio kenye najua unadhani.
Sasa umeridhika.
Ah, sijaridhika.
Hey.
Juu hata hivi nikitoka tu hivi kidogo tena Diana atakuwa tu hapa tena.
So shida yako ni gani?
Mi nataka tu akae mbali na wewe.
Umetukuta tukiongea kama wapenzi hapa basi. Eh?
Ati unasema?
Hujasikia?
Sijasikia, hebu rudia kidogo.
Umekuta tukiongea kama wapenzi ama nilikuwa naongea tu na mama?
Juu venye the faces. Unaona kama kuna kitu kama wewe ni mwanamke kuna kitu unafaa uangalie kwa bwanako na another next lady. So like hii faces zenyu ilikuwa inaonyesha ishara ingine hapa yenye sielewi.
Aje? Hey. Hebu Mark ongelesha huyu bibi yako.
Smile, you are just smiling like you are talking things yenye inawafurahisha hapa.
Wachana huyu.
Labda venye mlidinyana jana ama
Unajua ningekuwa
Ah,
sasa ona.
mlidinyana wakati.
Felister nililala wapi? Acha kusema vitu haziko by the way.
Wewe wacha nikwambie, saa hii hata
Kwa nini unakuwa na
Unajua sitaki
nikilala
maneno machafu chafu?
kugombana na sahi.
hakuna chachafu, hujui kudinya ama ni nini unaongelea?
Mbona unakuwa na maneno chafu mbele ya watu?
Funga masikio. Wacha nikwambie, saa hii nikilala wewe sijui venye hata naweza niekea tu ile tu dawa za kuniweka nilale deep sleep na atoke nje akuje kwako Mark.
Wewe umeoni hata huyu ni msichana tu, hata hafai kusikia vitu kama hizo.
I don't trust you, Diana. Hata kama ulichange unafaa tu kae mbali na Mark, hiyo tu. Ndio at least mimi pia niridhike mioyoni mwangu.
Wewe unakuanga na ujinga.
Nataka tu ile furaha yenye uko nayo pia wewe. You are just hakuna cha wivu Mark.
Ni wivu uko nao na Diana ama namna gani?
Basi ni wivu nimekwambia.
Hiyo naye ni wivu inaonekana tu.
Ni wivu.
Ni wivu. Sasa angalia venye unaweza weka hii wivu ikue viu.
Sasa
Vui.
Unaona akili yako inakuwa inaruka. Yaani wewe hakuna siku tunaweza communicate tu vizuri bila wasiwasi.
Na ni nini mna share? Ni nini mnatengeneza hapa?
Sisi tulikuwa kwa dark world. So what we are trying to do ni working together tuone venye tunaweza educate watu wengine.
Oh. Na mimi ndio so like nyinyi mlikuwa kwa dark world na mimi mnataka mniache huko kwa dark world juu ulishanitumia pepo iniandame. Hata kama mnashare hizo vitu
Au kuwa huko.
Si alitoroka wakati problems zilikuwa.
Acha huyu hakuwa huko eh.
Wewe unajua msichana venye alinisaidia nikienda kufanyiwa sacrifice. Do you know about it?
na si ninyi ndio mnajua venye mnifanyana juu hata sijui mahali mlitoka.
Wewe ulikuwa wapi? Yeye alikuwa wapi Mark akitaka kuuliwa?
Ndo nashangaa sijui hadi.
Alikuwa wapi? Diana alisimama na mimi.
Kwa sababu Diana alikunyakua, Nyaku nyaku.
Na akakwambia Mark, nakupeleka kule na ulete na mtoi pia. Ilibidi nitoke. Juu I am not of that.
Mbona hukusimama na mimi?
Nisimame na wewe. Ambapo mimi niingie kwa Illuminati yenye ulikuwa ushaingia ukapewa 10K.
Kama unapenda bwana yako, hata kama hata aende kazi ya jeshi alipuliwe kichwa, maintain na yeye.
Si hakuna cha kupenda wewe. Wacha nikwambie hata kama nakupenda, wacha nikwambie. Wacha nikwambie hata kama nakupenda Mark, it doesn't mean wewe uende uingie kwa zile
Wewe upende mtu. Acha tu nisicheke.
Wewe kupenda unaweza cheka juu hujazuiliwa kucheka. Kucheka umekubaliwa, it is a free thing. Hata ulipi shilingi.
Sasa Diana amekukosea wapi?
Mi nimesema haujanikosea, nimekwambia tu Diana, hata nikiwa pale nalala bado
Mko nyumba moja, mbona unamstress? Ama jua amebeba mavitu smart smart kako kanini?
wewe endelea kusifu vitu smart, sijakataa. Hata kama ninabeba vibaya.
Unajua shida yako, unajua wewe ndio unaweza fanya hata mtu akili yake iko vibaya kwa sababu if you look at this smart woman over here, ni mpole, ana maneno mingi.
Eh?
But wewe angalia tu mdomo yako refu kama ile mbota imefunguliwa, inyamazangi.
I don't blame you. Hata ikai kama ya soma, it doesn't matter. Hainiumi. Bora nimekuambia ukweli. I don't want to see you na huyu every time.
Sasa mbona umfanyie hivyo na madharau mkono? Unajua inakuanga ni ile ya madharau.
Juu wewe unanifanyia, sasa wewe namfanyia. Wewe endelea tu kunifanyia na mimi namfanyia. Sitaki kukuona na nyashi umani. Imebidi tena nimuite hivyo.
Like who?
We nikuulize, unadhani nafanya nini na yeye?
Like sawa. Like who?
Na wewe ni nini unafuata kwa mama?
Wewe unadhani nafanya nini na yeye?
Ulishapelekwa church, ukaokoka, ukaokotolewa mapepo, ambapo wewe ndio ulienda na Mark akaingia kwa hiyo pepo.
Church tunaendanga na Mark. Tunaendanga na Mark church.
Sasa nakwambia Diana, stay away from Mark.
Na si pia tulikuwa naye asubuhi. Unajua anaongea ni kama tuko naye church asubuhi.
Hivyo tu.
Tulikuwa na yeye kwa group. Tuko kwa group moja na wewe.
Ni nini inakuuma na huyu?
Nini mbaya na wewe?
Kenye inaniuma ni nakwambia nataka another mimba, na wewe unaniambia niende kwa doki nipimwe.
Ona, Mungu. We ni bolingo unataka unipe.
Yaani bolingo nataka.
Hauko serious.
Kama hata Diana anasema ni bolingo tu unataka, si utafute mtu mwingine.
Juu wewe unampea kila time anataka. Sasa mimi ndio unataka kunitesa, si
Ah.
Na nikitaka kumpea kwani ni dakika ngapi?
ndio?
Jue mdomo yako inakuanga refu.
Hebu mpe saa hii, hebu mpe saa hii tuone venye utasurvive na hiyo kitu hapo ndani. Mpatie saa hii tuone.
Huyu anakuanga mjinga.
Si nakuanga mjinga ndio, lakini simpatie tu saa hii tuone.
Shida yako ni unanga upole ukuje tu watu waongee na upole.
Na hakuna siku nitakuwa mpole kwako. Hakuna. Hiyo kelele yangu ndio itabidi uzoee. Maisha ya dunia ya saa hii. Hakuna cha upole. Ah.
Sasa Diana amekukosea nini?
Usinichokeshe wewe.
Na kwa nyumba wanakutreat aje?
Hebu mwambie venye tunakutreat ni boss woman anakuongelesha.
Si niko kwa nyumba ya Bomela.
Si ya Felista.
Si ya Feli.
Exactly.
Na anakuuliza.
Na Bomela alikuba?
Alikubali.
Na akasema hana problem, hata saa zingine kama sina pesa si utoa food mnakula watatu.
Sasa na mimi nakufanyanga nini kwa hiyo mimi?
Eh.
Mbona Bomela ateti?
We.
Wewe ulisema napiga bolingo smart.
We.
Sasa shauri yako, si umenisifu, si ulinisifu mbele ya watu.
Funga mdomo wako.
Sasa wakikuja shauri yako.
Funga mdomo wako, hakuna cha kukusifu. Ni uachane na hizi takataka zote za hapa na mabomet na manyashi, achana naye. Acha tuende tukakae kwa nyumba yetu tuendelee na maisha.
Si ulisema sizai, tena sasa hii naweza zaa.
That is none of my business. Sitaki kusikia hiyo yako.
Haya, apart from kuzaa, zile risiti ulitoanga zangu za kuonesha nimekufa ganzi ulitoa wapi?
Hiyo ni yako. Ha?
Nataka useme ulitoa wapi?
Eh.
Si atusemee tu hapa. Si uliweka nimekufa ganzi.
Aseme,
Ati tong zangu haziwezi perform, ulitoa wapi?
Hebu achana na mambo ya doki.
ah ah.
Ulitoa wapi? Nataka utuambie.
Achana na past things. Tuangalie future.
Oh, so sasa inaweza zaa.
Unaweza ama unazaa? Unazalisha ama unazaa?
Na si wewe ulikuwa lakini yenyewe Felista.
Ha?
Kumbe kutu inafanyanga mtu hivi.
Nikuulize, unaweza ama unazalisha?
Sasa unacheka na nani?
Unazaa ama unazalisha? Kwani mimi umenisikia nikicheka?
Nini Diana huyu msichana anakuanga hivi ndo tunakuanga.
Umeniona nikicheka wewe? Ni yeye ndiye anacheka, ni pepo inamwandama.
Wacha kuingililia, huyu ana maneno na wewe.
Pepo zenyu zinaongea. Endeleeni tu kuongea na mapepo zenyu.
Wewe kitu unajua inakuuma, anajuanga okay.
Mimi nishakwambia ukweli. Unasikia?
Anaonanga like nikipatana na yeye nilimwambianga before tuki nini nikamwambianga mimi napendanga ma brown skin. So akiona venye uko na shape nini, sasa ana akili yake inamwambia maka anataka kugonga hii kitu bolingo.
Juu mimi ni mweusi, sasa unaniambia ati brown skin. We, acha nikwambie. Hata upende brown skin, upende dark skin, upende yellow skin, upende sijui I don't know chocolate.
Bolingo smart hupendwa.
Kwani hizo rangi ndo zinaishi kwa nyumba?
Zinaweza ishi.
Okay, chukua rangi ukaishi naye kwa nyumba.
Yeah.
Usiangalie binadamu, chukua rangi.
Oh, nichukue. Sawa, Diana.
Chukua rangi.
Leo si tunaweza.
Diana si rangi. Kwani Diana ni rangi?
Kwani yeye ni nini? Kwani
Umesema ni rangi inaishi, si ndio? Enda ukaishi na rangi.
sawa, Diana. Leo si tutaenda nitapika.
Achana na hiyo story yako Mark, usinikasirishe.
Ah, sitaki kukosea bibi yako wewe pia.
Unaona? Sasa unajua
Unaona? Unaona?
Usianze.
Si wewe ndio umeniambia niende na yeye.
Nimekwambia utafute rangi.
Yaani unanipea ruhusa tena unakataa.
Nimekwambia tafuta rangi. Diana si rangi. Diana is a human being.
Oh.
Eh, si rangi. Si ni hivyo tu.
So kitu ujue, we are working with Diana to save more lives.
Acha nikwambie better ikue kitu nzuri, si mambo ya gabagaba ili ya kona kona mimi sipendi.
Hatuna ubaya yoyote. Na wewe unanifuatilianga, mbona mimi sikufuatilii?
Kwa sababu mimi nina tabia mzuri, si kama we Mark.
Mbona mimi sikufuatilii?
Juu my habits si mbaya. Tabia zangu si mbaya. Kuna mahali umewahi freedom ya?
Sema ni venye nimekupea freedom ya ufanye kitu unataka.
So like wewe unanionanga tu mimi naenda nje, natembea na wanaume, nakuja hapa na kuongelesha.
Sikia, wanaume, nishaikuja nikaambia huyo mwanaume wacha kutembea na huyu mwanamke.
Si ndio hiyo freedom?
Ushasikia nikikuja nikiambia wanaume wako?
Ndio nikuulize. Mimi umewahi nipata na mwanaume yeyote? Mimi. Hebu sema ukweli mbele ya watu leo. Kama si respect yenye nimekuwa na ashajibu maswali, ni nini tena unaendelea?
Saa hii za kuona, lakini hapo awali nilikuwa nakuona. Huko awali nilikuwa nakuona.
Ati huko awali. Juu ukiona mtu nasukumana na yeye tukienda kazi, wewe unaona ni mwanaume ananitongoza.
So kwani nikiona ukiagiwa na ule jamaa ile tulikuwa tunaishi huko, kwani mimi macho yangu ni mbaya?
Akili yako imelala kabisa. Wewe nishakwambia akili yako imelala, ndio maana kunitafuta na makina Nyashi na Mandonya. Ha?
Huyu.